Mwanangu, vipi baba? Mbona uko hivyo baba, unakaa kinyonge namna hiyo eh? Shida nini mwanangu? Mbona unanitia unyonge na mimi mamako eh? Matatizo tumeumbiwa sisi wanadamu baba, inachotakiwa ni kuvumilia eh? Kuyakubali yale ambayo yameandikwa na Mwenyezi Mungu na ameyatekeleza mwenyewe. Msiba baba ni kwa kila mtu. Inachotakiwa sasa hivi ni kukaa chini, kumwombea mwenzio dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amuondolee adhabu huko alipo, ampe kivuli cha milele. Lakini sio kukaa muda wote unasikitika, unalalamika, unakuwa mnyonge mpaka hata unashindwa kufanya jambo lingine la maendeleo. Kweli mwanangu, mimi sipendi kukuona hivyo bwana baba. Hebu badilika mwanangu jamani. Wanawake wapo wengi baba, wazuri tu ambao unao uwezo wa kupata mwingine na ukafarijika.
Mama, sawa, unachosema ni sahihi. Wanawake wako wengi sana, lakini sio kama Adriana wangu.
Usilie baba, ndio hicho ninachokwambia. Inachotakiwa mwanangu ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo eh? Wewe unasema huwezi kupata mwanamke kama Adriana, sawa, hatakuwa kama Adriana, lakini utampata atakayefanana naye baba. Sio kujiweka katika hali kama hiyo. Kila siku uko hivyo, kila siku mnyonge mwanangu, huna unachowaza. Mimi naumia mama yako. Mbona hapo jirani yangu yule kwa mama Munili yule ana binti yake mzuri, mrembo na ana tabia nzuri mwanangu eh? Nina uwezo mimi wa kumfuata nikazungumza naye na ukawa naye eh?
Mama, mama,
Eh?
mtu apangie mapenzi. Sawa, ana tabia mzuri, ana kila kitu, lakini mimi ndo ninayemjua Adriana wangu alivyokuwa. Kwa hiyo ni ngumu kunipangia mimi mapenzi kwake yeye. Niache moyo wangu utakapokaa sawa, nitajua nini cha kufanya.
Sasa kwani wafikiri Adriana sasa ameshafariki, wafikiri atarudi tena? Hawezi kurudi. Ni bora ukawa naye yule pale, mbona mzuri tu mwana.
Mama!
Haya bwana, basi nitafanya. Haya bwana, utajua mwenyewe kwa sababu unaona mimi najitahidi kukunani mwanangu unielewe. Haya.
Odi odi udugu. Udugu.
Karibu. Ah, karibu ndugu wangu.
Karibia unafanya usafi udugu.
Karibu mwenda karibu. Maana una mguu so ananili. Huku kuna jambo. Karibu kashuga.
Wewe tena mpenda ubuyu.
Ai. Karibu ndugu yangu.
Ah, nimekaribia udugu wangu.
Sasa basi naona huu mguu uliokuja nao si wa bure. Una heri ndani yake.
Wewe tena mpenda ubuyu.
Lile jambo letu shoga
Ehe.
tumeshalifanikisha.
Wewe usinitanie.
Sina kwambia limeisha.
Ehe.
Ai. Bado jambo hili tulimalizie. Mambo yanaenda takuwa mswano. Tumbebe huyu bwana. Tumpeleke Mirembe.
Eh, ustadi.
Hapo tutakuwa tumeua
Ah, mwanangu. Unasema kweli?
Ai.
Wewe.
Tukishampeleka Mirembe tutakuwa tumemaliza kila kitu.
Ah! Usinitanie.
Ai. Biashara imeisha.
Ah.
Ninapokuwepo mimi tena hapaharibiki jambo.
Ehe.
Si unanijua mwenyewe?
We, nakujua udugu wangu.
Unanijua kuwa la maadui, silaha za maangamizi.
Nakuogopa. Wewe tena.
Tufanye mpango hapa. Upo leo?
Nipo.
Haina nini? Ndio. Hivi nilikuwa namaliza kufagia usingetokea tu.
Ehe.
Nilikuwa ninakufuata.
Ah, sintanie.
Eh.
Wewe tena. Haya basi acha mimi niende. Wewe fanya hivyo.
Haya ndugu yangu. Haya, asante. Ngoja nimalizie malizie hapa usafi.
Eh.
Eh, nataka nitoke kidogo.
Ah, mimi naenda.
Haya, karibu ndugu wangu.
Bro, vipi sasa hivi?
Sawa.
Mbona furaha?
Adriana, msalimie Ibra. We, mwacha masiara. Adriana anakusalimia, mwitikie basi.
Adriana? Bro. Nasi utakuwa umechoka. Kalala kupumzisha akili. Mimi nijua labda leo nimekukuta na flower.
Ibra, by the way, kila siku nakwambia usiongee hilo swala. Adriana yupo hai na huyu hapa naongea naye sasa tunavyomuona. By the way, what you talking? What do you mean saying that? Adriana wangu yupo hai.
Bro, mimi naona utulie tu. Kalale. Haya ni mawazo tunajua kumbuka.
Ibra, sio mawazo, mimi naongea kitu ambacho serious unajua. Adriana, hebu mwambie basi kama upo. Mwambie basi. Adriana wangu mimi yupo hai. Mwambie basi bado upo. Mwambie basi kama upo. Mwambie basi. Adriana wangu mimi yupo hai. Mwambie basi bado upo.
Alafu kingine, Adriana ameshakufa muda mrefu.
Ibra, nilishakukataza maswala ya kuzungumza kuwa Adriana amefariki. Nilishakwambia sipendi. Adriana hajafa au muone hapa eh?
Mlango.
Sasa hapo bro, Adriana yuko wapi?
Ibra, tusije tukavunjana heshima. Adriana hajafa, umeelewa?
Ndio maana nakwambia bro, kapumzike. Lala akili tulie.
Ibra!
Mimi nijua labda leo nimekukuta na flower.
Ibra, by the way, kila siku nakwambia usiongee hilo swala. Adriana yupo hai na huyu hapa naongea naye sasa tunavyomuona. Wewe mwenyewe unamuona hapa. Wewe mwenyewe shahidi.
Sasa yuko wapi?
Ibra, naomba unielewe, sawa eh?
Sikia bro, tufanye maisha.
Unajua nini baby? Ndugu zako wanaamini wewe kuwa ni kichaa,
Hizo kichaa.
ila mimi naamini wewe uko sahihi. Sihitaji tena kuona ukilia. Sawa?